Na usoma ujumbe wa kwake Ediminius Samuel ameandika, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba Askofu, naomba nipate majibu ya maswali haya. Je, kwa nini Yesu aliitwa Kristu? Je, mbona wanasema kuna agano la kati katika Biblia? Je, ni kweli kuna agano la kati katika Biblia?
Kwanza Yesu anaitwa Kristo. Kristo maana yake Mesia, mkombozi. Ni Kigiriki cha Mesia, Mesia mkombozi. Tunakubali Kristos, Kristo mkombozi. Hivyo Kristo ni mkombozi na ndio tunamuita Kristo. Hivyo walipoingia kwenye Kigiriki basi wakaanza kutumia jina lile Kristo waliokuwa badala ya kutumia lile la Kiebrania. Halafu nani la pili unaloliuliza, katika Biblia tuna agano mbili, agano la kale na agano jipya. Hakuna agano lingine la katikati. Kuna agano la kale ambalo lina vitabu vyote vya manabii, vya Musa, vya wafalme, ni vya agano la kale, ambavyo kazi yake ni kutayarisha agano jipya. Ndio sababu agano jipya ni kilele cha ufunuo. Agano la kale lilikuwa linatayarisha. Ndio sababu utakuta vitu vingine viko katika agano la kale lakini vina nusunusu, havikukamilika, na Yesu Kristo akaja akavikamilisha. Kama amri alivyosema, kwa mfano akasema, mbona Musa alituruhusu kutoa talaka? Akasema hapana, ni kwa sababu ya ulegevu wenu, lakini amri ni hii. Hivi hatufuati tena ya Musa ile ya kutoa talaka, bali tunafuata ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tofauti. Kuna maagano mawili, la kale na jipya.